Za majumbani, familia zijambo, wenye watoto, watoto hawajambo, wenye wake, wake zenu hawajambo, wenye waume, waume zenu hawajambo, wajane, Mungu anaendelea kuwatunza salama. Mlio na talaka, endeleeni kuwa na subira. Hamjambo. Mnaotafuta wachumba, mawasiliano bado yapo? Bado yapo. Bado yapo. Basi mwambie jirani yako, Mungu bado anakupenda, anakuwazia mema. Siku yako ni leo, kama si leo ni kesho, ila kuwa na uhakika na leo. Haleluya, haleluya. Naomba keti kwenye kiti chako ukiwa na kalili sura ya jirani yako. Kama leo imechoka, utaikumbuka siku atakapokuwa amebarikiwa. Sema amina. Yaani kama una mtu huo unamwangalia kwa umakini sana, mwangalie jinsi alivyochoka. Nataka wale wanaotaka kufika mbali uandike kanuni hizi 12. Wale wanaotaka kufika mbali, andika kanuni 12 zinazoweza kukuwezesha ufike mbali ambapo wengine wameshindwa kufika. Mungu ameumba watu wote tubarikiwe, amina. Lakini sio kila mtu abarikiwe. Sio kila aliyeumbwa na Mungu lazima abarikiwe. Baraka zinakuja kwa wachache, lakini umaskini unakwenda kwa wengi. Unaweza usinielewe. Watu wote wameumbwa na Mungu wabarikiwe, lakini sio kila aliyeumbwa na Mungu lazima abarikiwe. Baraka zinakwenda kwa wachache, umaskini unakwenda kwa wengi. Kwa sababu kila mtu anatamani kufanikiwa, lakini shetani anatamani kila mtu asifanikiwe. Kwa hapa kuna nguvu mbili zinafanya kazi. Kadiri wewe unavyotamani kufanikiwa, unavyotamani kupona, unavyotamani kuinuliwa, unavyotamani kupata kile unachokihitaji, ndivyo na shetani anavyozidi kuongeza nguvu usikipate, usifanikiwe, usiende mbele. Kama jinsi ilivyo na thamani kubarikiwa, ndivyo jinsi shetani anavyoona thamani mtu awe maskini. Kama jinsi watumishi wa Mungu tunavyoona, baraka sana mtu kubarikiwa, ni baraka sana mtu kupona, ni baraka sana mtu akiinuliwa, ndivyo jinsi shetani naye anavyofurahi mtu asipone, mtu aendelee kuwa maskini, mtu aendelee kuwa na migogoro, mtu afilisike. Sasa naomba uandike hizi kanuni 12. Kanuni namba 1, ukitaka kufika mbali, namba 1, usijilinganishe na watu wengine.
Amen.
Kanuni namba 1, ukitaka ufike mbali, ukitaka Mungu akutendee mambo makubwa, ukitaka uwe ni mtu wa baraka, ukitaka uwe ni mtu ambaye wengine wataona mfano kwako, usijilinganishe na wengine, kwa sababu wewe Mungu amekuumba kitofauti. Lazima na baraka zako ziwe za tofauti. Kwa kuanzia leo, mtu yeyote yule uliyekuwa unatamani kuwa kama yeye, ondoa hayo mawazo, jione wewe unatakiwa kuwa zaidi ya vile alivyo yeye.
Amen.
Mungu hawezi akawapa watu wawili nafasi ya aina moja. Kama wewe unatamani uwe kama fulani, ile nafasi ya yule fulani Mungu ameshampa yule, kafunga dirisha. Lazima wewe utamani kwenda mbali zaidi.
Amen.
Kanuni namba 2.
Amen.
Kanuni ya pili, usiwe na papara. Usiwe na papala. Usifanye mambo yako ili mradi unafanya. Usifanye vitu kwa kukurupuka. Usifanye vitu ukiwa na hasira. Usifanye maamuzi ukiwa na furaha nyingi sana. Usifanye vitu ili kumridhisha mtu fulani. Usifanye vitu kwa sababu kuna jambo linakuumiza.
Usifanye vitu ukiwa kwenye hali inayokusababishia kutokuwa katika utulivu wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Utapata matokeo yaliyo mabaya.
Amen.
Ukitaka kufika mbali sana, tulia, usiwe na papara.
Amina.
Kama ni binti ukitaka kuolewa, tulia, usiwe na papara. Ukitaka kuwa tajiri, tulia, usiwe na papara. Ukitaka kalama yako ifanye kazi vizuri, tulia, usiwe na papara. Kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu. Kubali baadhi ya watu wakuumize. Kubali baadhi ya watu wakuumize. Usipoumizwa huwezi kuinuliwa na Mungu. Kubali baadhi ya watu wakutoe machozi. Wanakufanya unaongeza nguvu na kiwango cha kumtafuta Mungu. Wanakufanya unaongeza mahusiano yako zaidi na Mungu kuliko na wanadamu. Kadiri wanadamu wanavyozidi kukuumiza, kadiri wanadamu wanavyozidi kukutendea mabaya, ndivyo kadiri unavyozidi kujisogeza kwa Mungu. Na kadiri unavyozidi kujisogeza kwa Mungu, ndivyo kadiri Mungu anavyozidi kukufungulia milango, kwa sababu unakuwa ni wake na unaondoka katika laana ya kuwategemea wanadamu. Ndio maana Mungu amesema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Haleluya. Kwa hiyo kama unataka kufika mbali, kubali baadhi ya wanadamu wakuumize, wakutoe machozi, wakudhalilishe, wakucheke. Namba 5. Namba 4, kubali kutengana na watu uliowaona ni muhimu maishani mwako. Usiwang'ang'anie watu. Kuna watu unaweza ukawaona ni muhimu sana kwenye maisha yako leo, lakini sio muhimu kwenye maisha yako ya kesho. Ndio wanaweza wakawa chanzo cha kuanguka kwako. Ibrahimu, wakati Mungu anamwambia ondoka Uru, alikubali kuachana na ndugu zake waliokuwa wa muhimu kwenye maisha yake, akaenda kukaa eneo jipya ambalo alikwenda kukutana na watu wapya wasiokuwa ndugu zake, lakini aliondoka na mtu mmoja tu aliyekuwa anaitwa Lutu. Ukitaka ufike mbali, kubali watu unaowaona ni muhimu leo kwenye maisha yako wasiwe muhimu kwenye maisha yako ya kesho. Mungu anaweza akakutenganisha na wao, akapeleka sehemu nyingine. Anaweza akakugombanisha na wao, usiumie, acha waondoke. Anaweza akakufarakanisha na wao, usiumie, acha waondoke. Wanaweza wao wakageuka wakawa ni maadui zako, usiumie. Kwa nini wananitendea haya? Wanakusukuma kwenda mbali ambapo Mungu ameandaa baraka zako. Mungu anakuwa anapanda ndani yako roho ya Yusufu kwamba lazima uanze kwa kuumia kwanza, alafu mbele na kwenda kukuinua. Kubali baadhi ya watu wakuumize. Sema amina. Sema tena amina. Sema kuanzia leo, wote waliowahi kuniumiza wamenipandia roho ya Yusufu. Mateso walionitendea yawe ni jicho la Mungu kunitazama. Aliye tayari aseme amina.
Amen.
Aliye tayari na hizo baraka aseme amina.
Amina.
Kanuni ya tano. Kanuni ya tano. Kubali kupata aibu ulipokuwa unaheshimika.
Amen.
Kubali kupata aibu ulipokuwa unaheshimika. Kuna wakati tunataka tuendelee kuheshimika mahali fulani, kuna wakati tunataka tuendelee kuheshimiwa na watu fulani. Kuna vitu tunavikosa. Ukijiunganisha na ukijifungamanisha na kile kitabu cha Lutu, unamuona Naomi anafiwa na mume, Lutu naye anafiwa na mume, Opa naye anafiwa na mume. Wanabaki wanawake peke yao waliokuwa wanawategemea kama watu wenye kuleta chakula nyumbani, watu wenye kudumisha ulinzi, Watu wenye kuwapa faraja wote wameondoka, wote walikufa, wakawaacha kama walivyo. Walikuwa na wanaume watatu, wanaume watatu wote wakafa, wakabaki wanawake watatu. Maana yake ni nini? Kuna wakati vile vilivyokuwa vinakupa ulinzi, vinakupa furaha, vinakupa kile unachokitaka, vinaweza vikaondoka wakati ambao haukutegemea, na ukabaki unaaibika, ukabaki unaona hakuna tena mahala pa kwenda, ukabaki unadhalilika, ukabaki unachekwa. Lakini wakati vile vinapokuwa vinaondoka, Mungu anakuwa anakuandalia ukuu mwingine mpya kuliko zile baraka za kwanza.
Amen.
Ndio maana mnamuona Lutu wanapofiwa wanaondoka hawana chakula, wanarudi walipokuwa wamepakimbia. Kuna mahala umeumia, kuna watu wamekuumiza, kuna watu uliwategemea ndio wamekufa, kuna biashara uliitegemea ndio imesambaratika, kuna ajira uliitegemea ndio umefukuzwa, kuna mchumba ulimtegemea amekuacha, kuna watu uliwakopesha wamekugeuka. Wanakutengenezea daraja la kufika mbali zaidi, na Mungu anakwenda kuinua zaidi kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipopoteza ulicho nacho, Mungu akupatie kingine kipya.
Amen.
Kuna mtu amenielewa? Sema amina.
Amen.
Usipopoteza ulicho nacho leo, Mungu hakupatii kingine kipya. Kubali wakati mwingine uone kile ulichokuwa nacho kinapotea, Mungu anakuandalia kingine ambacho kitakuja kuwa na thamani kubwa zaidi kuliko hiki kilichopotea. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive.
Uliyepoteza kile ulichokuwa cha thamani kwako, Mungu akakupe kingine chenye thamani zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Acha kulia, mwambie Mungu, nimepoteza hiki, nimekubali, kwa maana ni wewe uliyenibariki. Nahitaji unitendee muujiza mwingine tena.
Amina.
Nahitaji unipe jambo jingine jipya tena.
Amen.
Mwaka huu Mungu akutendee jambo jipya la ajabu, akufute machozi pale ulipodhalilika.
Amina. Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive.
Hebu fanya hivi mkono wako, sema Bwana Yesu, kuna kile ulinipa lakini kimepotea, lakini kimeondoka, nimepata hasara, hakipo tena.
Bwana Yesu, kile ulinipa lakini kimepotea, lakini kimeondoka, nimepata hasara, hakipo tena.
Ninakushukuru kwa maana unaniandalia kingine kilicho na thamani kuliko kilichopotea.
Ninakushukuru maana unaniandalia kingine kilicho thamani kuliko kilichopotea.
Pokea hiyo neema na Bwana akupe jambo jingine jipya mwaka huu kwa jina la Yesu.
I receive. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hii inayofuata ni ngumu kidogo.
Amen.
Inasema usikubali baadhi ya watu wakuumize. Wanaweza wakakuua kabisa. Pigana au wakimbie. Usikubali baadhi ya watu wakuumize. Pigana au kimbia. Yesu wakati majira yake hayajafika, walitaka kumtendea mabaya, akapita katikati yao, akaondoka.
Amen.
Na wewe kama majira yako bado hayajafika, pita katikati yao, kimbia, nenda mbali kabisa.
Amen. Amen.
Usikubali kubeba mateso yasiyokuwa ya kwako. Bwana Yesu akuepusha na mateso yasiyokuwa.
Amen.
Namba 6, simamia unachokiamini hata kama wengine hawakiamini. Simamia unachokiamini hata kama wengine hawakiamini. Kuna wakati unaanza kufanya jambo lako, machoni pa wengine likawa linadhalilika sana, likawa halina thamani, na wakawa wanaona hautafika popote. Kama wewe Mungu alisema na wewe, hili ndilo linalokwenda kukuinua, na ukilitazama mbele unaona mafanikio. Simama na hilo jambo, endelea kufanya, hata kama watu watakucheka, hata kama watu watakutenga, hata kama watu watakudhalilisha, endelea kulifanya.
Amen.
Hilo limebeba baraka zako za baadaye.
Amina.
Mwaka fulani wakati niko shule ya sekondari nilikuwa nauza makaratasi, nawapaga hii story kila siku na nawapa kila siku ili iwajenge na nyinyi Mungu akawainue kama alivyoniinua mimi.
Amen.
Na mnaenda kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwaka huu ni mwaka ambao ninachukia umaskini.
Amen.
Kwa hiyo ni mwaka ambao nitaongelea kufunguliwa uwe tajiri na ubarikiwe kwa afya yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na afya njema bado ni maskini, unakuwa unaishi kwa mateso. Ni rahisi pia kufa mapema na ni rahisi kujuta. Baada ya afya njema, kinachotakiwa kufuata ni kuwa na baraka za kutosha.
Amen.
Na baraka maana yake ni utajiri.
Amen.
Ndio maana baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, cha kwanza alichoanza kumtamkia ni baraka. Kwa hiyo maana yake nini? Kanuni ya kiungu inaanza uhai, namba 2 baraka.
Amen.
Cha kwanza nini? Cha pili. Sasa nilikuwa ninafanya biashara fulani za kuuza yale majaradio. Nilikuwa nikienda kwenye zile shule, kuna baadhi ya watoto wa kiume wanafunzi niliokuwa nasoma nao tuition, nikikutana nao kule walikuwa wanaona aibu ya kusimama na mimi kwa muda mrefu. Hata wale ambao nilikuwa nikiwasaidia darasani walikuwa wakiniona nimesimama kwenye geti na rusha rusha hela, nasema jaradio jaradio jaradio, kipande kimoja shilingi 30, viwili shilingi 50. Walikuwa wanapita mbali kwa sababu wanaona aibu, aina ya biashara ninayoifanya haiendani na mtu anayesoma sekondari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake nini? Ukiona unafanya jambo linakupa faida, hata kama mbele za wengine linakudhalilisha, endelea kulifanya kwa sababu limebeba baraka zako wewe.
Amen.
Ukiona unafanya jambo linakudhalilisha mbele za wengine, hata kama wenzako wanakuacha, wanakutenga, endelea kulifanya ili mradi wewe limebeba baraka zako. Na kuombea Mungu akupe wazo ambalo wengi watalidharau, lakini wewe litakuinua kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kuombea Mungu akupe mradi ambao watu wataudharau, lakini wewe utakuinua kwa jina la Yesu.
Amina.
Na nataka nikupe ili uliye tayari.
Amen.
Ukifanya jambo ambalo watu wengi wanalidharau, lina faida zifuatazo.
Amen.
Namba 1, unalifanya kwa uhuru.
Amen. Amina.
Namba 2, unakosa wapinzani, linabaki kuwa la kwako wewe mwenyewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliwahi kuwa na rafiki yangu mmoja kule Kinondoni. Yeye alienda kumuomba. Kwanza story ilianza hivi. Alikuwa na dada ambaye alikuwa ni mchumba wake, alikuwa anasoma shule ya sekondari Kilakala, Morogoro. Yule dada alipomaliza form 6 akamuona huyu jamaa, kwa sababu yeye ndo alikuwa yuko form 4, akamuona huyu jamaa si hadhi yake tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akampata jamaa ambaye alikuwa anasoma chuo. Jamaa akasema, yani huyu mtu mimi nimekuwa nikimtumia hela, yuko chuo, yuko shule, leo kamaliza, mimi ni takataka, ananiona mimi ni takataka. Jamaa akaumia sana. Alichokifanya akaniambia, Nyakia, nifanyeje? Sitaki tena kuumia. Nikamwambia tafuta mwanamke ambaye ni mlemavu, huyu atakuwa ni wa kwako peke yako. Akaniambia wapi? Nikamwambia twende nikupeleke. Tukaenda nikampeleka kwa dada mmoja, tukawaga akitembea anatembea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia ndugu yangu, kama hutaki ushindani kwenye mambo ya mahusiano, nimekuleta kwa huyu dada, huyu atakuwa ni wa kwako peke yako. Yule dada tulipofika pale, akamuita yule kaka moja kwa moja jina, Clement, habari za leo? Jamaa aliposikia dada kamuita na jina Clement, habari za leo, alafu alikuwa amekaa kwenye kiti, akainama moja kwa moja na ule mguu wake akaushusha tu chini, pa shikamo. Ah!
Jamaa akasema sijawahi kusalimiwa, hata yule aliyeniacha alikuwa anisalimii, huyo ndiye mwanamke.
Amen.
Leo dada yule kai kwenye ndoa na mke wake na mume wake, leo ana cheo cha mkurugenzi.
Amen.
Unanielewa? Mwanaume ana cheo cha nini? Dada ndiye mke wake. Nimekutana naye wiki iliyopita hapo Mlimani City, gari ambalo ile dada alikuwa anatembelea ni gari ya milioni 150.
Amen.
Lakini utamjua ni mlemavu pale anapokaribia kwenda kwenye gari. Lakini kapata kitu, kapata mume ambaye ule ulemavu hakuuona, aliona kitu kingine cha ziada alichonacho.
Amen.
Ukiwa na udhaifu, mwambie Mungu akupatie kitu kingine cha ziada.
Amina.
Lakini cha ajabu, yule dada mpaka sasa hivi amefyatua watoto 6, wake watatu, waume watatu. Yuko na mtu ananielewa? Mwambie Mungu, nakubali udhaifu nilio nao, lakini nipe kitu cha ziada.
Amen.
Na kuombea kuanzia leo Mungu akupe kitu cha ziada ambacho kitakutofautisha na watu wengine kwa jina la Yesu. Simamia unachokiamini. Namba 7, fanya kazi zako kwa ubora. Do everything with excellence. Fanya kazi zako kwa ubora. Usifanye jambo kwa kulipua. Usifanye jambo ili mradi ukamilishe ratiba. Usifanye jambo ili umfikie mtu mwingine pale alipo. Fanya jambo lako hata kama ni kidogo, lakini nenda nalo kwa ubora. Ule ubora wako ndio utakao kuja kutofautisha na watu wengine, na huu ubora utakaofanya ndio utakaofanya watu wapende kile unachokifanya. Namba 9, usikate tamaa wala usikatishwe tamaa.
Amen.
Usikate tamaa wala usikatishwe tamaa. Magumu yapo, mabaya yapo, wanadamu wabaya wapo, kupata hasara kupo, kuumizwa kupo, lakini lolote utakalokutana nalo wakati wa kutekeleza maono uliyopewa na Mungu lisikukatishe tamaa.
Amen.
Namba 10, jitoe mhanga. Jitoe mhanga. Beba roho ya kujitoa mhanga. Kuna mambo huwezi kuyafanya bila kujitoa mhanga. Ilipofika siku ya huyu rafiki yangu kwenda na yule dada kumtambulisha nyumbani kwao, aliniambia, Nyakia, wewe si ndio ulinipeleka? Twende wote unisindikize. Tukaenda. Nikamwambia tusiende mchana, twende usiku. Mwambie jirani yako kila jambo lina mbinu.
Amen.
Mwambie tena. Mwambie wasipopapenda watu, tumia mbinu ili wapapende. Mwambie Bwana tusiende mchana, tutaalika macho ya watu. Kuna vitu ukitaka kuvifanya, vifanye ili. Ukivifanya waziwazi utavuta maadui wengi. Subiri vikileta mafanikio watu wataviona tu.
Amen.
Chenye mafanikio huwa hakijifichi.
Amina.
Kasubiri ikafika saa 2 za usiku, tukaenda. Tulivyoenda, hebu naomba wavulana, mvulana mmoja na msichana mmoja wakimbia hapa. Si Jumapili nilikuwa nimekaa nao pale na wafundisha. Kuja hapa mbele tu wanaona aibu. Na wewe leo naona ulimuota huyu. Wapigieni makofi kwa jina la Yesu.
Amen.
Njooni hapa. Njooni hapa. Hii ndo ile Mungu anasema kwamba ndoto imetimia. Ndoto ya dada imetimia. Njoo, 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 njoo. Sasa tulivyoenda nilimwambia jamaa, mimi huwa mara nyingi ni mtu wa kuweka mikakati. Nilimwambia jamaa, tangulia wewe mbele ili uwe unawasemesha. Kwa hiyo jamaa akakaa mbele.
Mimi nikawa nipo na yule binti, lakini nikawa kama nimemshika hivi, lakini nikawa tunajifanya kama vile tunatembea tunaangalia kitu kwenye simu. Kwa hiyo tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka tunafika pale, wazazi hawakushtukia. Na nilikuwa nimemwambia waambie watuwekee viti nje. Kwa jamaa alipofika akamwambia, mama, nichukulie simu yangu, nichukulie simu yangu, nimesahau betri.
Amen.
Unajua simu za zamani watu walikuwa wanachaji betri, simu nakumbuka?
Amen.
Nichukulie betri ya simu yangu, nimeiweka kwenye chaji, chaja ya Kobe. Wengine mnaikumbuka eh?
Amen.
Mnaikumbuka chaja ya Kobe?
Amen.
Nichukulie betri yangu kwenye chaja ya Kobe. Mama akakimbia ndani. Unajua mama ndio wao wana midomo. Mama aliporudi, sisi tumeshafika kwenye kiti. Binti alisimama moja kwa moja akaenda mpaka chini, akaficha uso wake. Mama, shikamo. Mama akasema marahaba. Au jambo? Sijambo mama, habari za hapa nyumbani, pole na majukumu ya leo. Mama aliposikia neno pole na majukumu ya leo akasema, Mungu, umeniletea mtu wa namna gani huyo, ananiambia mpaka pole na majukumu ya leo. Mama alitoka kule akaenda akamshika yule binti akamkumbatia. Kumbe anavyomuinua anatusaidia kuficha ule udhaifu. Yaani mama alimuinua, mwanangu kaa kwenye kiti, kaa kwenye kiti.
Amen.
Kumbe ametusaidia kuficha nini? Ule udhaifu. Kuna wakati fanya jambo likusaidie kuficha udhaifu ulionao.
Amen.
Wanadamu wakiuona watakuangamiza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nyie mabinti, siku umeenda kwa mvulana wako, ndio umeolewa mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona siku hiyo umekojoa kitandani, lala mpaka saa 7, sema kwamba anaumwa tumbo mpaka mkojo wote ukauke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lala mpaka saa ngapi? Lala mpaka saa 7, mpaka mkojo ufanyeje? Ukauke wote kitandani. Kwa mfano, niliwahi kwenda kutembea kwa mjomba wangu. Naomba usicheke kama unanipenda. Sema tena amina. Sema tena amina.
Amen.
Nilikuwa niko darasa la 6. Nilifika kwa mjomba wangu. Mjomba alikuwa anafanya kazi sehemu nzuri sana. Kwa hiyo hata chumba walichokuwa wamenipa nilikuwa nimelala na kijana yake, ambaye yule kijana alikuwa amenitangulia. Yeye alikuwa ni mkubwa kidogo kwangu. Mimi niko darasa la 6, yeye yuko kidato cha pili. Nakuja kushtuka majira ya saa 10, naota niko nje chooni nyumbani kwetu nakojoa. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika saa 10 kama na nusu hivi, usingizi ulivyoisha, nikakuta kweli nimekojoa kwenye kile kitanda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilijitahidi kulala pale palipo na ule mkojo. Yule ndugu alikuwa akikaribia kunisogeza huko, najifanya kama nakoroma, ila nimegandamiza pale. Yaani nimegandia pale. Lengo langu ni kwamba asiguse mkojo wala asigundue kwamba nimekojoa, wala asisogee huko. Nikamwambia ndugu yangu, unajua wewe uko sekondari na unakabiliwa na mitihani, amka usome. Nasikiaga majira kama haya ndo malaika wanatembea, malaika wa akili. Aliposikia malaika wa akili akaniachia kitanda. Aliponiachia kitanda, mimi nikaulalia ule mkojo wangu, namwambia Mungu nisaidie ukauke, nisaidie ukauke. Sasa kuna mbinu moja, ukikojoa kitandani. Ukikojoa kitandani haubanduki pale ulipokojoa, unakuwa mara nyingi unajigaragaza pale. Kwa hiyo nikawa najigaragaza pale, nikainuka, nikaenda nikachukua nguo yangu moja, nikaja nikaiweka pale. Ile nguo nilipoiweka pale, nataka inisaidie kufyonza nini? Ule mkojo. Yule ndugu yangu akavaa nguo zake akaondoka. Majira ya saa 2 nikaja kuitwa chai. Nikasema kwamba nasikia kichwa kinaniuma sana, naomba mnisaidie Panadol kwanza. Nataka waniongezee muda mpaka ifike saa 5. Sema tena amina. Sema tena amina.
Amina. Amen.
Ilipofika saa 5 wote walikuwa tayari wameondoka. Nikachukua lile godoro nikaligeuza kwenye mkojo, sehemu ya mkojo nikaweka chini. Ile shuka nikaingia chumbani kwa mabinti. Ghafla tu pap, Mungu alinipa akili, ingia chumbani kwa mabinti. Kakuta mabinti wamekaa sana. Nikawaachia pale lile shuka la mkojo, mimi nikachukua shuka yao kaja akatandika huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka anaondoka pale hakuna mtu aliyejua kwamba kitandani. Mpaka siku nimeacha kukojoa kitandani, niko sekondari. Nipigie makofi kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nilikuwa na mbinu kwamba nikienda ugenini ninayo jinsi ya kuficha mikojo yangu kwenye vitanda vya watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu akupe neema ya kuficha aibu ulionayo. Maana hutakiwi kuaibika.
Amen.
Unatakiwa umwambie Mungu, nisaidie nisiaibike siku ya leo. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Yale yasiyostahili kuniaibisha, naomba unifichie aibu.
yale Naomba unifichie aibu. Amen.
Najua tatizo la kukojoa, kama hujawahi kukojoa kitandani hauwezi ukajua utamu wa kukojoa kitandani. Kukojoa kitandani kuna utamu wake. Muulize jirani yako, mwambie kuna utamu wake. Kwa sababu mpaka ukojoe kitandani, au ukojoe kitandani ukiwa kwenye ndoto za kawaida, hapana. Unakojoa kitandani huko na marafiki zako wa shule, mnakimbizana huko nje, mko kwenye choo cha shule, mnaenda ziwani, huko bafuni unaoga, unajisaidia haja ndogo. Sasa utasikia tu charrrr. Unapokuja kushtuka hivi, aya, nishaharibu. Sasa
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana mnawapiga watoto. Wakati mwingine mtu anayekojoa kitandani sana, Mungu anamwandaa kuwa na hela nyingi sana. Mimi nilikuwa nakojoa kitandani sana, Mungu alikuwa ananiandaa kuwa na hela nyingi sana. Ndio maana mimi sasa hivi tajiri sana. Nipigie makofi kwa jina la Yesu. Mungu awabariki ndoto zenu mlizoziota, mchumba wako uliyempata na wewe mchumba wako uliyempata, Mungu akupeni. Tuwaombee sana vijana wetu hawa mwaka huu walio wengi waingie kwenye ndoa. Amen.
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 Ya muda unakaribia kuwaacha. Kwa hiyo jitoe anga katika baadhi ya mambo. Namba 11, kubali hasara ili ufikie faida.
Amen.
Kubali hasara ili ufikie faida. Kuna watu wanataka utajiri lakini hawataki kupata hasara mwanzoni. Hakuna tajiri anayeanza na faida. Hakuna tajiri duniani anayeanza na faida. Wengi mnaowaona leo ni matajiri, walianza vitu ambavyo mwanzoni walikuwa wanapata hasara lakini hawakuviacha.
Amen.
Walianza vitu ambavyo mwanzoni vilikuwa vinakatisha tamaa lakini hawakuviacha. Walianza vitu ambavyo mwanzoni walikuwa wanapata kafaida kadogo na unapokosa mpaka nguvu ya kumshuhudia mtu. Mungu anapotaka kukuinua, kupeleka mbali zaidi, kukutofautisha na wengine na kupitisha kwanza kwenye kupata hasara ili uweze kupata uzoefu na ili uweze kuwa na hekima. Kupata hasara ni Mungu anakuandaa kuwa na hekima, ni Mungu anakuandaa kuwa na uzoefu, ni Mungu anakuandaa kuja kuwa mshauri wa wengine, ni Mungu anakuandaa kuja kuwa mtu mwenye kupata faida kubwa, na ukawa na discipline, ukawa na nidhamu ya kutunza kile unachokipata sasa, kwa sababu ulianza kwa hasara. Ndio maana wengi walioanza vitu kwa hasara huwa wanakuwa na discipline, wanakuwa na nidhamu ya pesa baadaye.
Amen.
Kuna elewa, sema amina.
Amen.
Ukianza kwa hasara unakuwa na nidhamu pale Mungu anapokubariki, kwa sababu unajua mateso uliyoyapitia huko, unajua hasara ulizozipata huko. Kama kuna mambo umefanya umepata hasara, usiyaache, mwambie Mungu, nipe awamu nyingine tena, nahitaji sasa nikainuke zaidi, na Mungu atakuinua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la mwisho, simamia maono yako hata wakati wa kudhalilika na kulia kwako. Simamia maono yako hata wakati wa kulia na kudhalilika kwako. Kuna watu wana ndoto kubwa lakini hawataki machozi. Kuna watu wana ndoto kubwa lakini hawataki kuumizwa. Kuna watu wana ndoto kubwa lakini hawataki kudhalilika. Kuna watu wana ndoto kubwa hawataki kutoka mahala walipoenda mahala pengine, ili Mungu akufikishe mahala pa juu zaidi, na amekupa maono makubwa. Kubali kwanza kudhalilika. Kubali kupoteza ulivyo navyo. Kubali kwanza kuanza na kile kilicho dhaifu, ndipo Mungu atakupa kile unachokitaka baadaye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukiyafuata haya mambo 12 na kuombea mwaka huu usiishe, Mungu awe amekubariki.
Amina.
Na kuombea mwaka huu usiishe, Mungu awe amekuinua.
Amen.
Na kuombea mwaka huu usiishe, usifanane na ulivyokuwa mwaka jana.
Amina.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pale ulipokuwa unapata hasara, sasa Mungu akuwekee faida. Pale ulipodhalilika, Mungu sasa akuheshimishe.
Pale ulipotoa machozi, Mungu akuandalie kicheko.
Amen.
Pale wanadamu walikucheka, Mungu sasa awathibitishie kwamba una thamani kubwa mbele yao.
Amina.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nawakaribisha katika ibada ya leo wote mliofika, na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Mnamo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2015 saa 7 na dakika 12 na sekunde 25 za mchana, nikiwa katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, kijiji cha Kisemvule, kata ya Vikindu, malaika alinishukia akaniambia, unakwenda kuhamia Mwenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaandika kwenye hiki kitabu changu ambacho jana mtumishi wa Mungu Nabii Zefania ameenda akichukua kule Kisemvule kule Nyantira akaniletea. Aliponiletea wakati nafunua nikaikumbuka hii tarehe ambayo niliandika humu ndani. Lakini wakati Mungu ananiambia kwamba utakwenda kuanzisha huduma Mwenge na ndipo utakapoinukia, wakati ule natoka kule Kisemvule 2016 ndo sikuwa na uwezo wa kodi ya kuja kulipa Mwenge. Sikuwa na uwezo wa kusimama mbele za watu kuhubiri kama nilivyo na uwezo leo. Sikuwa na upako nilionao leo. Sikuwa nabii, nilikuwa ni mchungaji wa kawaida. Na sikuwa na washirika wengi zaidi ya kuwa na huyu mama na kale hapa aka kalikuwa katoto, bado kalikuwa kako shule. Simama wakuone, afu leo kavaa vizuri kapendeza. Leo kapendeza mwanangu. Sogea hapo wakuone. Sogea hapo wakuone. Huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyeanza naye huduma, ndiye mshirika wangu ambaye si wa nyumbani kwangu wa kwanza niliyebaki naye wa pekee.
Amen.
Huyu nimeanza naye huduma, yuko form 1, kamaliza sekondari, katakiwa kwenda jeshini kakataa. Ndugu wamekaa vikao kakataa. Akasema mimi nataka kumtumikia Mungu.
Amen.
Watu wakamwambia, we mtoto, tunakuona una akili, utakuja kumsaidia mama yako. Ngoja tukupeleke jeshini, utajisomesha huko baadaye, utakuja kuwa mtu mkubwa. Akasema nitakuwa mkubwa katika kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naambia nini? Wakati mimi naandika hiki, Mungu ananiambia kuandika hiki. Huyu alikuwa ni mdogo, nilikuwa hata sina uwezo wa kukaa naye kwa sababu alikuwa hana hata kitu cha kuweza kunishauri. Wale wote waliokuwa watu wazima niliokuwa nao leo wote wameniacha, wote isipokuwa mama yake.
Amen.
Lakini mimi binafsi sijakata tamaa kumtumikia Mungu, bado ninasonga mbele. Na hakika nilipohama kutoka kule nilihamia wilaya ya Temeke. Wilaya ya Temeke, baadaye nikaenda wilaya ya Ilala, eneo la Kitunda Nyantira mwaka 2022, baada ya miaka 7 toka siku Mungu amenionyesha kwamba huduma itainukia hapa, ndo Mungu ameniingiza Mwenge Mpakani.
Amen.
Baada ya miaka mingapi? 7, ndo sasa Mungu amenileta Mwenge Mpakani. Lakini bado Mungu huwa ananionyesha kwamba huduma nayo kwenda kwa nayo, nitakuwa na kanisa ambalo lina watu 150,000 wamekaa ndani na watu 440,000 wako nje.
Amen.
Lakini leo angalia, kuna viti vile pale bado viko wazi havijajaa. Lakini mimi ninaposimama hapa siwaoni nyie mliopo hapa, naona 150,000 wako ndani, naona 440,000 wako nje kwenye matenti.
Amina.
Maana yake ni nini?
Amen.
Maana yake ni nini? Mungu akikupa maono hayainuki na yatimii kwa siku moja.
Amen.
Na humo ndani katikati kuna kuanguka, kuna kudhalilika, kuna kukosea, na kuna wewe mwenyewe mwenye maono utakuwa na tabia mbaya ambazo hizo tabia mbaya zitakugharimu, lakini hutakiwi kuacha.
Amen.
Daudi Alikuwa ni mtu mwenye mamlaka kubwa sana aliyekuwa ameitwa na Mungu, lakini alifika mahala akawa na tabia mbaya za uzinzi zikamchelewesha, lakini bado Mungu alienda kumfanya kuwa mkubwa.
Amina.
Ibrahimu, Mungu alimhakikishia Ibrahimu, usizae kokote, mimi nitakupa mtoto ambaye atakuwa ni mrithi wako. Sarai mke wake alipoona kwamba Ibrahimu amechelewa, Sarai akamwambia Ibrahimu, mume wangu, sipendi kukuona mali hizi ulizo nazo zinakuja kukosa mrithi, naomba uingie kwa mjakazi wangu. Ibrahimu akalainika, akalala na yule mjakazi wake. Lakini ukienda Mwanzo 17, Mungu anamrudi anamwambia Ibrahimu, rudi ukawe mkamilifu. Lakini bado Mungu aliacha lile agano. Nataka nikwambie jambo moja, kuna mahala kwenye maisha yako umekosea kwa tabia zako, pamekuchelewesha, lakini usikate tamaa, neema ya Mungu bado iko juu yako.
Amen.
Bado Mungu anaenda kupeleka pale mahali ulistahili kwenda.
Amen.
Kama ulikosea shuleni ukafeli, bado haujafeli maisha yote. Ipo akili ya uswahilini huku. Unaweza ukaanza na maandazi na ukainuka juu.
Amina.
Unaweza ukaanza na kuuza mchicha, kulima bustani na ukainuka juu.
Amen.
Ukikosea pale, Mungu akikupa uhai wa kuishi, ujue kwamba bado anakupenda uje uinuke.
Amen.
Bado anakupenda uje uwe mtu wa baraka.
Amina.
Usikate tamaa wala usikatishwe tamaa.
Amina.
Mafanikio ya mwanadamu hayaji ndani ya mwezi mmoja, yanakuja siku baada ya siku. Lakini nataka nikwambie jambo moja, chunga sana tabia ambayo unayoijua kwamba uko nayo.
Amen.
Chunga sana tabia ambayo unaijua kwamba uko nayo. Na duniani hakuna mwanadamu asiyekuwa na tabia mbaya. Ndio maana Biblia inasema kwamba usije ukajihesabia haki kwamba wewe hauna dhambi, utakuwa unamkosea Mungu. Lakini tabia mbaya tofautiana. Mimi na tabia yangu mbaya, wewe una tabia yako mbaya. Ukija hapo usijionyeshe mtakatifu sana, kwa sababu tabia mbaya zako za nyumbani mimi sizijui, na unayokwenda kuyafanya huko mimi siyaoni. Mungu anakuona. Ukija hapa anza na toba.
Amen.
Mwambie Mungu nisamee, kuna katabia kabaya ninako. Kuna watu mkirudi nyumbani mnaongea kama cherehani, watoto wakikuona tu wanakimbia ndani, wanajua ngoma ya kijijini hiyo imeingia. Hiyo nayo ni tabia mbaya. Ukitaka kufika mbali, kuwa mtu mwenye kumuomba Mungu msamaha kila siku na kila wakati. Mungu anakwenda kuinua kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wale wote wenye tabia mbaya, Mungu akupe neema mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Akufutie pale ulipokuwa umekosea kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba kama umekutana na Nabii Nyakia na kuna mahala ulikuwa unakwenda, unaenda kufika. Hautaishia njiani. Hautaishia njiani. Mwambie jirani yako kwamba ninaye baba amepitia mbali na amepitia mengi, lakini leo amebarikiwa. Mwambie na mimi naenda kubarikiwa kwa jina la Yesu. Sema amina.